H Baba kwa namna moja inaonekana kama kile ambacho umekuwa ukizungumzia sana hasa maisha yake, kwa sijui ametolewa Mwanza na Harmonize, imekuwa ni tofauti sana kwake, amereact vitu kama hivyo. Pengine tuambie siri ambayo inaendelea baina yako wewe na H Baba. Na H Baba, yes.
Mimi nimemshangaa H Baba. Nimemshangaa yule ni kaka yangu. H Baba ni brother yangu. Nimeshangaa jana usiku nimeona voice note lakini katuma na message. Ananitishia.
Voice note ametuma Instagram.
WhatsApp.
Una namba yake?
Ananitishia, ananiambia Mr. Pimbi, nimeona interview yako unaongea kwamba mimi sijui Harmonize alinisaidia sijui vitu gani, nitakufanya kitu kibaya, nitakupoteza. Nitakufanya kitu ambacho hutaamini katika maisha yako. Sasa mimi nataka nimwambie H Baba, mimi simuogopi. Alafu mimi sijawahi kukaa katika maisha yangu nikamhofia binadamu mwenzangu.
Ngoja kwanza nakukatisha samani. Mara baada ya kukutumia hizo voice note ikisema kwamba atakupoteza, pengine wewe kitu gani ambacho ulichomjibu ama ulireact vipi?
Mimi sijamjibu chochote, nimesoma tu nikasikiliza voice note nikaachana naye. Ila ninachokisema mimi, nimeshatoa taarifa kwa ndugu zangu, nimeshampa taarifa mke wangu, rafiki zangu wa karibu nimeshawapa taarifa kwamba jamani, mimi H Baba amenitishia amani, kwa sababu kaniambia nitakufanya kitu kibaya ambacho hutaweza kuamini katika maisha yako, nitakupoteza. Ndicho ambacho H Baba amenitishia. Sasa mimi nataka nimwambie H Baba, mimi nishawaambia familia yangu na ndugu zangu, nishawaambia in case of anything, na hapa nilipo unaponiona nafanya taratibu kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa kwenye mamlaka husika kwamba mimi nimetishiwa amani. Kwa hiyo kwa lolote lile ambalo litakalonipata, basi H Baba unahusika. Nitatoa taarifa kwenye mamlaka husika, ndugu zangu, familia yangu na watu wangu wa karibu. Nimeshatoa ripoti na nawaambia Watanzania na watu wote, mashabiki zangu, H Baba amenitishia amani. Na mimi simuogopi H Baba kwa chochote kile. Hawezi kunifanya. Ni mimi nimetoa taarifa kwa emergency.
Kama ulinzi?
Kama ulinzi, labda atume watu, sio atume vitu. Lakini yeye kama yeye H Baba hawezi kunifanya chochote. Kwa sababu kama ni kuongea, yeye anaongelea wasanii wangapi? Amewaponda wasanii wangapi? Ni msanii gani ameshawahi kumtishia amani? Mara ngapi anamponda Harmonize? Je, huyu Harmonize ameshawahi kumjibu au kumtishia amani? Ye, kwa nini watu wanapomuongelea anawatishia watu amani? Watu wangapi H Baba tena anamwita Nyadundo, kamwita Harmonize Nyadundo, kaongea Harmonize kamdhulumu, wakati Harmonize hajamdhulumu. Shida imeanzia wapi? Shida nilisema H Baba alifulia, maisha yakawa magumu, akarudi Mwanza, akawa dalali, Harmonize ndo kamsaidia. Kuna ubaya gani kwenye hiyo kauli? Na wewe mwandishi nisaidie. Hiyo kauli na ubaya gani? Na ni kitu gani ambacho kimejificha watu hawakijui? Kila kitu kiko wazi. Maisha ya H Baba yalikuwa mabovu, yalikuwa magumu, yakamshinda kukaa hapa da, akaenda Mwanza. Nani asijua? Harmonize ndo amemtoa Mwanza kamleta da kushuti video ya Uno. Baada ya kushuti video ya Uno akang'ang'ania hapa. Nani asikifahamu hicho kitu? Hasa ananitishia amani kwa lipi? Mimi simuogopi H Baba. Mimi sikuogopi. Sikuogopi. Mimi sijawahi kumwogopa binadamu yoyote H Baba. Hata ukitaka nikwambie ninapoishi mimi, ninapokaa nyumbani kwangu, nitakwambia. Sikuogopi na sijawahi kukuogopa na sijawahi kumwogopa mwanadamu yoyote. Namuongelea Diamond, namuongelea Harmonize, namuongelea Rayvanny. Hujawahi kujiuliza kwa nini siwaogope hao wote hao? Nije nikuogope wewe? Sijaogopa matajiri wote nawazungumzia. Nikuogope wewe kapuku H Baba, usoko na jambo. Sasa H Baba ana nini? Mimi siwezi kumwogopa H Baba. Wewe fanya chochote utakachojisikia, nenda kokote utakapojisikia, kama ni kutuma majambazi, kama mimi washatuma majambazi hapa wakashindwa, wakafeli. Nishavamiwa mimi, watu wakafeli. Wewe sio wa kwanza. Sasa nikwambie tu, Waulize wale watu wa kwanza walionivamia wakanipiga, mwisho wao uko wapi? Na wako wapi? Wako Segerea, wananyea Segerea mpaka leo, huu mwaka wa pili. Kwa hiyo sijawahi kukuogopa na sikuogopi kwa chochote. Fanya chochote, nenda popote, mimi Mr. Pimbi nipo. Ukijikanyaga mimi nitasema. Mimi sitaacha hichi baba kukuongelea, kwa sababu kwanza umekosa fadhila. Hilo jambo liko wazi, huna fadhila. Harmonize kakutoa kwenye njaa Mwanza, ulikuwa dalali wa nyumba za kupanga na viwanja vyenye matatizo. Umetoka huko, Harmonize kakuleta mjini. Uwe na shukurani, uwe na fadhila. Huyo Diamond kakuona kwa sababu ya Harmonize. Mbona huna shukurani? Sema hata asante kwa hicho kidogo Harmonize alichokufanyia. Sema hata asante. Na wakati mwingine eti baba, kuna vitu vingine hafanikiwi kwa sababu ya kumsema vibaya mtu aliyemsaidia. Mwambieni, msio mnamficha. Ufanikiwe eti baba kwa sababu mtu aliyekusaidia unamuongelea vibaya. Unafanikiwa saa ngapi sasa? We mtu aliyekusaidia unamsema vibaya, unafanikiwa kivipi? Mr. Pimbi nipo, sikuogopi eti baba. Nipo anytime any day. Hata ukitaka nikufuate nyumbani kwako mimi nakufuata. Mimi siandafii mtu yoyote. Mpeni salamu. Sitaki kuamini kitu kama hicho. Harmonize sifikiri kama ana roho mbaya kiasi hicho. Sidhani kwamba mtu ajitokeze kwa ajili ya kumtibia Anjella afu Harmonize akataa. Basi Anjella sasa toka, huyo mtu yuko wapi? Sasa akamtibie. Kwa hizo ni drama tu zinatengenezwa.
Unataka kuniambia ni kiki?
Ni drama tu zinatengenezwa. Umeelewa? Na Harmonize labda kuahidi kumpeleka Anjella India kumfanyia matibabu na nini. You never know na yeye amepitia changamoto gani. Unajua wote tunatafuta maisha. Mimi wewe mara ngapi umeahidi vitu kwa mama yako au kwa demu wako na ukashindwa kuvitimiza? Ama hata kwa ndugu yako au kwa rafiki yako na ukashindwa kuvitimiza. Na unashindwa kuvitimiza kwa sababu hali ya kiuchumi kidogo imekuwa tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo tusilaumu sana. Sometimes tutoe room ya mtu. Harmonize hajawahi kuongelea kwa nini ameshindwa kumtibia Anjella. And I hope siku akiongea kila mtu ataridhika. Kwa hiyo mpaka sasa tumesikiliza upande mmoja, upande wa Anjella. Upande wa Harmonize hatujausikia. Kwa hatuwezi kujaji moja kwa moja. You never know Anjella alikuwa na matatizo. Kwa sababu end of the day Anjella naye tunasikia kwamba wakati yuko kwa Harmonize alikuwa anawasiliana na upande wa pili wa Wasafi.
Upande gani? Kwamba
Yaani mawasiliano yalikuwepo baina ya timu ya Wasafi na Anjella. Sasa wewe unaona ni sawa hiyo?